Asante sana. Kwa majina ninaitwa Andrew Kagia, ni mwenezi wa Jumuiya ya Kolping Tanzania ambacho ni chama cha kitume. Kolping ni chama cha kitume ndani ya Kanisa Katoliki ambacho kilianzishwa na mwenye heri Padre Adolf Kolping ambaye alizaliwa nchini Ujerumani mwaka 1813. Ni miaka zaidi ya 200 sasa hivi imepita tangu ameanzisha. Na lengo kubwa la Adolf Kolping kuanzisha Kolping, alikuwa na lengo la kuwahudumia kwanza kabisa vijana, kwa sababu yeye alizaliwa katika mazingira magumu, mazingira ya familia yake ilikuwa duni, hakuwa na uwezo mkubwa wa kifedha, na kwa hiyo ilimchukua muda mrefu sana katika kujenga fikra pamoja na maisha aliyopitia kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na kitu ambacho ni cha kudumu cha kuanzisha jumuiya ya Kolping ambayo imeenea katika dunia nzima. Yeye mojawapo ya vitu ambavyo vinagusa maisha sana ni kwamba alipokuwa na miaka 13 alishindwa kuendelea na shule. Alikuwa anataka kuwa padre, lakini alishindwa kuendelea na shule. Kwa hiyo akarudi mtaani, akashona viatu kwa kipindi cha miaka 10, akakusanya uwezo wa kifedha ili aweze kujiendeleza na shule, na mwishoni akafanikiwa kuwa padre. Alipokuwa padre nyakati 1813 ni kipindi cha mabadiliko ya viwanda nchini, katika nchi nyingi sana za Ulaya, tunasema Industrial Revolution. Kwa hiyo vijana wengi walikuwa wanatoka vijijini wanakuja mjini kufanya kazi kwenye viwanda. Lakini shida kubwa kwamba vijana wakitoka vijijini wakaja mjini bila msimamo mzuri, walikuwa wanajikuta kwamba vijana wanaharibika kitabia, wanaacha kusali, wanakosa malezi na mwongozo wa kimaisha, wanakuwa wahuni. Kwa hiyo ikabidi aunde vyama vya Kolping ambavyo vilikuwa vinawakusanya vijana hao ili kuweza kuwapa fursa nzuri ya malezi ya kiroho lakini na kimwili. Kwa hiyo taratibu Kolping ikaanza. Kwa jumuiya ya Kolping Tanzania yenyewe ilianzishwa na Monsignor David Kamugisha ambaye yuko Bukoba mwaka 1989. Kwa hiyo na zaidi ya miaka 30 hapa Tanzania, na mpaka sasa kwa Tanzania ina wanachama zaidi ya 14,000 na imegawanyika katika majimbo 20 hapa Tanzania, na imegawanyika katika kanda 5. Tuna kanda ya Ziwa ambayo ina majimbo ya Bukoba ilipoanzia, ina jimbo la Kayanga, ina jimbo la Geita, ina jimbo la Mwanza, ina Bunda, ina Musoma. Alafu kanda ya kati ina jimbo la Singida ambapo kuna makao makuu ya kanda, ina Mbulu, jimbo la Mbulu, ina Dodoma. Kwenye jimbo la Mashariki ndo kuna Dar es Salaam, kuna Same, kuna Tanga, kuna Arusha, alafu na Morogoro. Na kusini kuna jimbo kuu la Songea na jimbo la Iringa. Kwa hiyo unaona kwamba imetawanyika karibu ya Tanzania nzima, Kolping imeshafika. Kolping lengo lake kubwa ni nini? Kolping lengo kubwa ni kuinua wanachama wake katika kiroho na kimwili. Tunasema ile vision ya Kolping ni kuinua hadhi na utu wa mwanadamu, kwa sababu ameumbwa katika sura na mfano wa Mwenyezi Mungu ambaye ndicho kiini cha uumbaji wote. Yaani Mwenyezi Mungu alitupa nafasi ya kuwa sisi kama kiini cha uumbaji kwa sababu ametupa karibia kutusimamia kila kitu. Sasa ili kuweza kutunza hadhi na utu wa mwanadamu, lazima kuwepo na njia ya kuweza kumuinua mwanachama huyu. Na kwa Tanzania katika programu zetu tunakuwa na shughuli mbalimbali. Kwa mfano tuna shughuli za kielimu, yaani msingi wetu ni sala, elimu na kazi. Tunapozungumzia sala, hatuzungumzii tu kusali kanisani ukatoka. Sala kwa ufafanuzi wa Adolf Kolping inagusa pia maisha ya jumla ya mwanachama, kwamba anaangalia maisha ya kiroho ya mwanachama. Adolf Kolping aliamini kwamba hata kumsaidia mwenzako ambaye ana matatizo ni sala. Aliamini hata kutunza mazingira vizuri ni sala, yani respect for nature. Alikuwa anaamini kabisa katika kuweza kuhudumia jamii zote ambazo zina matatizo. Alikuwa anaona kama sala. Elimu, pamoja na elimu ya vidato, lakini aliamini katika kujihabarisha, kupata ujumbe sahihi, kutumia wataalamu katika kufanya kazi. Ni eneo la elimu na kazi, kwamba lazima mwanadamu afanye kazi kwa bidii ili hiyo kazi ndiyo inampa hadhi ya kuishi maisha mazuri. Adolf Kolping aliamini Kwamba tuna nafasi ya kuishi vizuri hapa duniani na baadaye ndipo tuende mbinguni. Kwa hiyo sio kama vyama vingine vya kitume ambao msisitizo wao uko katika masuala ya kiroho peke yake, ambapo wanaangalia tu masuala ya kwamba muumini wangu nahitaji aende mbinguni, lakini hapa duniani anaishije sio swala la vyama hivyo. Kwa Kolping ni tofauti kidogo, inamwangalia mwanachama kiroho na kimwili, na ndio inayozalisha programs mbalimbali tulizonazo ambazo zinasaidia katika kuweza kuinua maisha ya kijamii, maisha ya waumini, maisha ya watu wote ambao wanaishi katika ulimwengu kama jinsi tulivyo. Mathalan, sasa hivi kwa Tanga kuna kijiji kimoja hapo Bantu tumeweka wanafanya kilimo cha muhogo, wana kilimo cha mboga mboga, na tunawasupport, tunawapa uwezeshaji ili waweze kuzalisha kwa tija. Tunawaelimisha waweze kuzalisha kwa tija. Tunawawezesha waweze kuona nafasi, fursa zinazowazunguka katika mnyororo mzima wa thamani kwa zao la muhogo. Tumewawekea hata sasa hivi tunajenga kiwanda cha kuchakata muhogo ambacho mtu atakuwa na uwezo asubuhi akiamka na muhogo wake kama saa 3 hivi asubuhi, wakianza kuchakata jioni anakuwa na unga. Kwa hiyo kwa kufanya haya inamsaidia muumini au mwanachama kujiongezea kipato, na anapokuwa na kipato ni rahisi akasaidia jamii inayomzunguka, ni rahisi akatoa sadaka kwa sababu ana chanzo cha kipato, na hata wenyewe wanapunguza upotevu wa vyakula ambavyo wanakuwa navyo. Wakati tunaanza mradi huo tulikuta walikuwa wanalalamika, tumelima sana lakini tukakosa soko la muhogo, kwa hiyo miogo mingi imeharibikia shambani. Tukasema hapana, wanaweza kutunza miogo yao baada ya kuchakata na ikaweza kukaa kwa muda mrefu zaidi katika kuwahudumia hao wanachama wetu na jamii inayowazunguka. Kwa hiyo unaona kwamba hii inasaidia sana kuweza kuleta ule kuinua uwezo wa wananchi kiuchumi bila kusahau masuala ya kiroho. Lakini pia tunakuwa na program mbalimbali za ujasiriamali kwa wanachama, na hapa Tanga tuna kikundi kizuri sana ambacho kinafanya masuala ya ujasiriamali. Wanafundisha namna ya kutengeneza wine, namna ya kutengeneza biskuti kutokana na muhogo, wanafundisha namna ya kutengeneza keki, vitu mbalimbali, hata bidhaa hizi za mapambo. Kuna makundi mengine yanajihusisha katika kupamba, ili mradi kuweza kuwezesha wanachama kuwainua katika masuala ya kiuchumi bila kusahau sehemu ya kiroho. Na unapokutana na Kolping ambayo imeimarika vizuri, inasaidia sana hata uhai wa parokia, kwa sababu wale wanachama wanapokuwa na uwezo mzuri wanakuwa na nafasi ya kuhudumia hata kanisa, kwa sababu ana chanzo kizuri, ana kipato, kwa hiyo anaweza kuweka muda zaidi katika kuweza kuinua hata nafasi ya parokia anapoishi. Na hii imetusaidia sana, ambapo tuna Kolping ambazo ziko imara, zimefanya kazi kubwa sana, zimesaidia parokia kuziimarisha. Kuna kama Bukoba tuna parokia moja ya Kishogo, kijiji kina watu kama 1500, lakini wana Kolping karibia 350. Kwa hiyo wale wanachama wanapoamua kufanya kitu chochote kile, mabadiliko ya msingi kwenye utawala wa kijiji, wanakuwa na influence kubwa, wanakuwa na ushawishi mkubwa. Na hili ndio tunalolitafuta, kwamba Kolping iweze kuwa mwanga, iweze kuinjilisha kwa njia ambayo inagusa maisha ya watu kiroho na kimwili. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la Kolping, na tunaamini kwamba tunapopata wanachama wengi zaidi, wanachama ambao wanaelewa Kolping ni nini, inatusaidia kufikia katika lengo hilo. Mtu anaweza kujiuliza, naanzaje Kolping? Ili uweze kuanzisha familia ya Kolping, kuna kila kanda tuna viongozi wa kanda ambao wanahusika katika kuelimisha juu ya Kolping. Lakini mnapaswa kuwa katika, mnajiunda katika makundi, tunaziita familia za Kolping. Mwanzilishi wa Kolping, Adolf Kolping, Padre Adolf Kolping, aliamini kwamba ili kuleta mabadiliko ya kweli unaanza na familia. Kwa hiyo tunaziita familia za Kolping. Kwa hiyo tunaanzisha makundi hayo. Tunapenda kuona fadhila zinazopatikana kwenye familia za asili zinabadilishwa kuwa katika makundi yetu. Kwa hiyo familia ya Kolping ina uwezo kuhudumia watu wake kwa kuangalia zile fadhila za kifamilia kama upendo, kufanya kazi pamoja, uwazi. Ndivyo tunavyotegemea makundi yetu yao. Na wanapaswa kuwa wanachama wasiopungua 15 waliojiunda, wanatoka kwenye familia za asili 7, alafu wanakuja wanafundishwa, wanapewa muda wa uangalizi kwa mwaka mmoja, na wakionekana wameelewa Kolping wanaruhusiwa kuingia katika utume wa Kolping rasmi Na hiyo inakuwa imeundwa familia ya Kolping. Kwa hiyo tunahimiza sana wale ambao wangependa kuwa wana Kolping wajitahidi katika kuweza kujiunda katika makundi hayo hasa ya Kikatoliki, na halafu tunapata nafasi wa kufikia, kuwafundisha na kuwaelekeza ili waweze kuelewa vizuri Kolping na kujitoa katika kuweza kufanya utume wa Kolping katika mazingira yao. Kwa ufupi, hii ndio Kolping Tanzania au chama cha kitume cha Kolping.